1 na msikilizaji pia wa TBC Taifa ukifuatilia matangazo ya moja kwa moja. Yuko dadangu hapa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, akiwa miongoni mwa wageni wa viongozi ambao wamefika kumlaki Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa katika uwanja huu wa ndege mkoani Tanga. Naam, ni matangazo ya moja kwa moja. Kama kwanza unafungua luninga yako mtazamaji wa TBC1, ziara ya kikazi ya siku moja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa mkoani Tanga. Nikupitishe pitishe katika yale ambayo yalipita, nikukumbushe tu ilikuwa ni tarehe mosi ya mwezi wa tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa Tanga katika ziara ya kikazi na akapata ripoti ya iliyokuwa mamlaka na bodi ya Mkonge. Ubadhirifu mkubwa sana wa mali ulitajwa katika ripoti ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alisomewa, lakini pia kuna kazi mahususi ikafanyika na sasa utekelezaji wa ile kazi katika kurejesha mali za iliyokuwa mamlaka na bodi ya Mkonge ndio ilikuwa ni agizo linapaswa kufanyiwa kazi. Tunasubiri tu Mheshimiwa Waziri Mkuu ashuke katika ndege ambayo imemleta, na kushuka kwake hapa atakuwa ndio tayari rasmi ameshawasili hapa Tanga, na ziara yake ya kikazi itakuwa ndio imeanza moja kwa moja, ziara kikazi ya siku moja katika mkoa huu wa Tanga. Matangazo ya moja kwa moja kupitia TBC1 na wewe ambaye unafuatilia pia kupitia TBC Taifa, tukikutangazia kukuonyesha kuwasili kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mkoa wa Tanga kwenye ziara yake ya kikazi ya siku moja. Na kama unavyoshuhudia hapo mtazamaji, anasalimiana na katika kujikinga na corona, basi salamu ile ni pasipo kushikana ama kupeana mkono. Utaratibu wote unafuata. Anasalimiana na viongozi, Mzee Shekifu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, anasalimiana pia na viongozi wengine, mawaziri, manaibu waziri na viongozi wanaohusika na ulinzi na usalama katika mkoa huu wa Tanga. Yuko pia mbunge Shangazi, huyu mbunge wa jimbo la Mlalo kule mkoani hapa mkoani Tanga. Mwenyeji ni mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ndio mwenyeji hapa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya mapokezi haya anakwenda kushuhudia mapokezi ya vikundi vya burudani, vikundi vya ngoma ambavyo viko katika uwanja huu wa ndege hapa mkoani Tanga, vikianikiza shamra shamra za mapokezi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika mkoa huu wa Tanga. Huko ndio kuna burudani, wakimwimbia na kushangilia, kumshangilia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ngoma na shangwe. Kina mama na kikundi chao wako huku. Mheshimiwa Waziri Mkuu anafurahishwa na vikundi hivi ya kina mama. Naam. Namna hiyo mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu amefungua njia baada ya kutoa fedha pale kwa kikundi hiki, na viongozi na wenyewe pia wamemuunga mkono, na wenyewe pia wametoa fedha. Sasa anakwenda kwenye kikundi cha pili, burudani ikiendelea kumlaki Mheshimiwa Waziri Mkuu. Namna hiyo mtazamaji wa TBC1, mkuu wa mkoa naye ametoa fungu, mzee Henry Shekifu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi naye pia akatoa fungu. Kuna vikundi vya burudani, kikundi cha mwisho ni hiki hapa, na wenyewe pia wanatoa burudani kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1, wakiimba hapa, tunaishukuru serikali kwa kudhibiti corona. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kudhibiti corona. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kudhibiti corona, Makamu wa Rais, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu na serikali kwa ujumla wake kwa kudhibiti corona. Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya mapokezi hayo anakuja kusalimia sasa na viongozi wapo wakuu wa vyombo vya usalama hapa mkoani Tanga pamoja na viongozi mbalimbali. Yuko pia meya wa jiji la Tanga namuona hapa na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi wamefika hapa kumlaki Mheshimiwa Waziri Mkuu. Taratibu ni ule ule wa kiafya zaidi, kusalimiana pasipo na kushikana ama kupeana mkono. Kusalimiana na meya pale na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya zake katika mkoa wa Tanga, Umoja wa Vijana, UWT pamoja na wazazi na viongozi wengine katika mkoa wa Tanga. Wako pia wakuu wa wilaya hapa, kakaangu Godwin Gondwe yuko hapa na viongozi wengine wengi. Kwa ujumla wamejitokeza kwa wingi viongozi hawa kwa ajili ya kuweza kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa ndio ziara kikazi ya siku moja Mheshimiwa Waziri Mkuu imeanza rasmi, na kutoka hapa anakwenda moja kwa moja kwenye jengo la bodi ya mkonge, anakwenda kuzindua jengo lile, na tutakuwa naye pale mubashara katika matangazo hayo punde katika jengo lile. Na ndio ziara kikazi imeanza ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika mkoa wa Tanga. Unashuhudia ndege imefika, ameshawasili, amefika, ameshalakiwa hapa. Sasa anakwenda katika, kwa mujibu wa ratiba yake, anaanzia na kwenda kuzindua jengo la bodi ya mkonge. Itakuwa ni makao makuu sasa ya bodi ya mkonge katika mkoa wa Tanga. Atakujuza mengi katika ziara ya siku moja ya kikazi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mkoa wa Tanga. Kwa sasa tuishie hapa kwa nukta hii hadi hapo baadaye. Kwako Samaila Studio za TBC1 hapo Mikocheni.